That tonight we will watch.
Anza kuwaza nini kimekukutanisha na huyo mtu.
Begin to think of what have made you meet that one.
Acha kuwaza mapenzi.
Stop thinking of love.
Waza kilichokukutanisha naye.
Think of what led you meet the person. Dunamis.
Wewe unajua kilichokukutanisha tu ni mapenzi.
You know what made you meet is love, giving birth only.
Ni kuzaa.
No.
Kuna zaidi ya hapo.
There is more than that. Yes, man of God.
Ona hapa. Miezi 9 Yusufu anamlea Mariamu.
9 months. Joseph was taking care of Mary.
Mimba sio yake na hajalala naye.
The pregnancy was not his. And he didn't sleep with her.
Angekuwa sio mtu sahihi, ni mchawi wa ramani ya Mariamu, angesema na mimi ngoja nilale naye kidogo.
If it weren't the right person, a witch of the map of Mary would have said, let me sleep with her a little bit.
Kama kuna mbegu ya Mungu na mimi nichanganye.
If there is a seed of God, let me mix it. Yeah.
Yes.
Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako
There are people, they come into your life.
wana mawazo hayo ya faster faster.
They have those thoughts of faster.
Anawaza tu
They don't think
atakavyofaidi,
how they will benefit.
hawazi kwa nini amekuja.
They are not thinking for why they are there.
Amebeba upanga wa kumaliza maono yako.
They are carrying the sword to finish your life.
Amebeba upanga wa kumaliza ramani yako.
They are carrying the sword to finish your map.
Nairudisha ramani yako iliyochukuliwa.
I return back the map that was taken.
Amen.
Hallelujah. Woo!
Akakaa naye miezi 9.
He lived with her 9 months.
Ona kilichotokea sasa ili ujue Yusufu ni mtu sahihi kwenye ramani ya Mariamu.
Look at what happened.
Alipozaliwa Yesu, Yusufu yuko pale na utajiri ukaja.
When Jesus was born, Joseph was there. And the riches came.
Na saa hiyo hiyo Mungu haongei tena na Mariamu, anaongea na Yusufu.
And that moment Jesus was not, God was not talking to Mary, was talking to Joseph.
Mchukue mtoto na Mariamu, nenda nao Misri.
Take the child and Mary, go with them in Egypt.
Mtoto amemaliza Misri, alimwambia kuna watu wanataka kumuua, kuna watu wanataka kuchukua ramani hii.
The child was in Egypt. Said there are people who want to kill the child. There are people who want to take this map.
Yes.
Wakaenda Misri.
They went to Egypt.
Walipotimiza miaka karibu 12, malaika akamfuata Yusufu, sio Mariamu.
About 12 years, the angel went to him. Joseph, not Mary.
Wachukue Mariamu na mtoto warudishe Israeli, kwa maana wote waliotaka kumuua wamekufa.
Take Mary and the child. Take them back to Israel. All who wanted to kill the child, they are dead.
Yes. Yeah.
Kuna watu hawatakutana nawe mpaka watakufa.
There are people that will never meet you until they die.
Amen.
Watu wasio sahihi
Yes.
People who are not right.
hauhitaji kukutana nao,
Amen.
You don't need to meet them.
hawana maana kwenye maisha yako.
They have no meaning
Amen.
Waweza kusalimiana na watu, lakini kuna watu sahihi wanaingia kwenye maisha yako.
in your life. You might greet with people, but they are right people. They are entering into your life.
Amen.